Mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine usiku wa kuamkia hii leo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 27 huku wengine 85 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Tukio baya zaidi lilitokea katika mji wa Bilenke katika eneo la Zaporizhzhia, ambapo mabomu manne ya angani yalilenga gereza moja kwa moja na kusababisha vifo vya wafungwa 16 na kujeruhi wengine zaidi ya 44. Jengo la gereza hilo liliharibiwa vibaya huku makazi ya raia yaliyo karibu pia yakipata madhara. Katika mkoa wa Dnipropetrovsk, mji wa Kamianske ulipigwa na kombora lililolenga hospitali na kuua watu watatu akiwemo mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 23. Katika mikoa mingine kama Kharkiv, Odessa na Kherson, mashambulizi yaliyolenga duka, nyumba na maeneo ya kiraia pia yalisababisha vifo na majeraha kwa raia wa kawaida. Katika kijiji kimoja kilichoko Kharkiv, watu watano waliuawa na watatu kujeruhiwa baada ya duka la chakula kushambuliwa. Odessa ilishuhudia kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 75 huku mzee wa miaka 68 akijeruhiwa katika nyumba moja iliyoharibiwa. Kherson nayo iliripoti mauaji ya raia mmoja na majeraha kwa watu watatu. Volodymyr Zelensky ameeleza kuwa mashambulizi haya hayakuwa ya bahati mbaya bali yalilenga raia kwa makusudi. Ameitaka jumuiya ya kimataifa kuweka vikwazo vikali zaidi dhidi ya Moscow, akisema kuwa ukimya wa kusita kuchukua hatua ndio kunawezesha Warusi kuendelea na mashambulizi ya namna hii. Kwa mujibu wa Zelensky, ni hatua thabiti tu za kiuchumi na kijeshi ndizo zitakazowalazimisha viongozi wa Urusi kusitisha mashambulizi yao na kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Siku moja kabla ya mashambulizi haya, Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa amezungumza na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na kutangaza kuwa anapunguza muda aliotoa kwa Urusi wa kufikia makubaliano ya amani kutoka siku 50 hadi siku 10 au 12. Trump alisema kuwa amevunjika moyo na Vladimir Putin kwa kuendelea na mashambulizi huku mazungumzo ya amani yakionekana kutokuwa na matokeo. Trump alinukuliwa akisema kuwa Putin haonyeshi nia ya kweli ya kumaliza vita na kwamba mauaji ya raia yanayoendelea Ukraine ni kinyume na matarajio ya ulimwengu wote. Wakati mashambulizi haya yakiendelea Ukraine, Urusi nayo iliripoti kushambuliwa na drones kutoka kwa Ukraine, hasa katika eneo la Rostov. Gavana wa muda wa Rostov, Yuri Slyusar, alisema kuwa mtu mmoja aliuawa katika mji wa Salsk baada ya gari lake kushambuliwa na vipande vya drone. Mashambulizi haya yalilenga maeneo kadhaa ikiwemo vituo vya treni ambapo abiria walilazimika kuhamishwa kwa usalama. Wizara wa Ulinzi ya Urusi imesema kuwa usiku huo pekee walidungua drones 74 ikiwemo 22 zilizokuwa zikielekea Rostov. Katika upande wa Ukraine, maafisa wamesema kuwa jumla ya drones 37 na makombora mawili yalirushwa na Urusi usiku huo, lakini 32 kati ya hizo drones zilitunguliwa na ulinzi wa anga wa Ukraine. Wakati mapigano haya yakiendelea, Kiev inabaki na matumaini kuwa msimamo mpya wa Marekani chini ya Trump utageuka kuwa msaada halisi kwa njia ya vikwazo zaidi kwa Urusi, msaada wa kijeshi na usaidizi wa kijasusi. Ukraine inaendelea kukabiliana na mashambulizi makali kutoka maeneo ya mashariki, huku ikikumbwa pia na changamoto za ndani kama upungufu wa wanajeshi na vifaa vya hali ya juu kama ndege za kivita na mifumo ya onyo mapema. Mashambulizi haya hivi karibuni yanazua maswali mapya kuhusu nafasi ya jumuiya ya kimataifa katika kulinda raia wa Ukraine. Iwapo hakutokuwa na hatua mpya na kali za kiuchumi na kijeshi dhidi ya Moscow, basi itaonekana kana kwamba dunia inaruhusu ukiukaji wa sheria za kivita kwa macho wazi ya dunia. Ukraine inaendelea kupigania haki, uhai na mamlaka yake huku mashambulizi yakiendelea kuwalenga raia wasio na hatia katika maeneo ya makazi, hospitali na sasa hata magereza.